Huu ni mwendelezo wa kile ambacho toka juzi nilisema kwamba ni katika hali ya kuhakikisha ninatimiza wajibu wangu kwa chama changu, lakini pia kwa nchi yangu, kuweka sawa yale ambayo yameonekana sasa ni kupotosha umma wa Watanzania, lakini pia ambayo dhamira yake ni kuparaganyisha Watanzania na kufanya kuonekana kwamba taswira ya Chama cha Mapinduzi nje isiwe nzuri. Lakini pia kwa kuzingatia kwamba matukio haya yanakuja msimu ambao sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mimi kama kada wa CCM ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba ninalinda chama changu, lakini pia na wajibu wa kulinda nchi yangu pia pale ambapo sasa ninakuwa nina uwezo wa kufanya hivyo. Na si mwingine ambaye tunaendelea kukabiliana naye. Nimesema nitaendelea kukabiliana na ndugu Polepole mpaka tuhakikishe kwamba Watanzania wameelewa vizuri na kuweza kufunga ule mlango wa uparaganishi ambao wanajaribu kuutengeneza. Mtakumbuka na ipo kwenye kumbukumbu za mawasilisho yake siku za nyuma kwamba anaishauri serikali, lakini pia anashauri CCM na akaenda mbali zaidi akaviita vyama vya upinzani vingine vinavyoshiriki uchaguzi kwamba ni vikaragosi. Haya ni maneno yake Polepole. Sasa nipende kuueleza umma kwamba kwa nini Polepole namuita mpotoshaji na mvurugaji. Iko wazi kwamba Chadema walishatangaza kwenye umma wa Watanzania kwamba wao hawatoshiriki uchaguzi mkuu. Ni kauli ya Chadema hii. Lakini kauli hiyo ikaambatana na vitendo vya Chadema kwamba wakaanzisha kampeni ya kukusanya wananchi kwenye mikutano ya hadhara na kusema kwamba no reforms no election. Lakini pia tulishuhudia Watanzania kwamba Chadema hata walivyoitwa na tume ya uchaguzi kwenda kushiriki kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi hawakwenda, walisusa kwenda. Sasa leo Polepole unaposema kwamba CCM imeandaa vyama B, CCM B za kushindana nazo. Sasa ndio maana Polepole namuita mropokaji, lakini namuita pia mvurugaji pia katika hali kama hii. Amekuwa na kauli ambayo anaitumia muda mrefu sana. Anasema CCM kuna wahuni. Anasema CCM kuna wahuni na wahuni wasipewe nafasi. Sasa ndugu wa Tanzania, hizi ni kauli za mtu ambaye anajinasibu kwamba ana hekima na ana busara, lakini anajinasibu kwamba yeye anajua CCM. Nipende kuwafahamisha Watanzania, Polepole haijui CCM kiasi hicho. CCM inajulikana kwa misingi yake, katiba, kanuni, miongozo na taratibu ambazo CCM imejiwekea. Sasa sidhani kwa mtu ambaye anasema kwamba anaijua CCM alafu anasema CCM kuna wahuni. Wahuni wapi? Na nipende kuambia umma wa Tanzania kwamba na yeye Polepole ajue kwamba Polepole tunakujua. Mimi nijisemee binafsi, Polepole nakujua. Na narudia kusema kwamba nakujua. Ulioyafanya, tuanzie juzi tu hapa kwamba wewe ni balozi umeteuliwa na mamlaka kuu ya nchi kuiwakilisha na kumwakilisha Mheshimiwa Rais, lakini unajiuzuru kwenye mitandao, unaandika barua na kusambaza kwenye mitandao baada ya kufuata utaratibu uliowekwa mzuri sana. Sasa hapa sijui nani muhuni sasa hapa tukisema hivyo. Lakini Polepole umekuwepo na ulishiriki uchaguzi mwaka 2020. Polepole alikuwa na kauli moja na slogan anayoitumia. Alikuwa anatumia neno samaki, samaki. Sasa alikuwa na vijana wake ambao anawatuma hizo samaki. Yani anamwambia kijana wake kwamba nenda kwa mtiania fulani akupe samaki watano. Samaki watano maana yake ni milioni 5. Yani alikuwa akitumia samaki moja ni milioni 1. Lugha ya samaki alikuwa akitumia Polepole. Sasa leo unasema wewe ni mwadilifu, ndio unasema CCM kuna wahuni. Lakini wewe umekuwa kiongozi unashiriki kwenye vikao vya uteuzi wa wagombea, lakini una lugha zako za samaki ambazo unazitumia kuwatuma watu kuchukua samaki, na samaki manake ni hela, ndio ilikuwa tafsiri yake hiyo ya samaki. Sasa nakujua vizuri sana, ndio maana nasema kwamba huna uadilifu kiasi hicho cha kuweza kusema kwamba CCM kuna wahuni. Lakini Nimeeleza namna ambavyo umeachia nafasi yako na anayoendelea leo. Ingawa unasema ni mwana CCM, lakini CCM imeandaa vyama B vya kushirikiana na vita vikaragosi. Tena sio vyama, anasema ni vikaragosi ambavyo vimeandaliwa na CCM. Kwa hiyo hoja ya uhuni nayo iangaliwe vizuri anavyoitumia, kwamba hayo ni mashambulizi dhidi ya chama chetu na viongozi, kwamba kuna wahuni ndani ya CCM. CCM haina wahuni, CCM ina wanachama na viongozi. Lakini anajinasibu kwamba ana integrity. Hiki ni kitu ambacho kinazungumzika sana kwamba yeye ni mwadilifu. Sasa mimi nadhani kipimo cha uadilifu ni Watanzania kukujaji kwamba wewe ni mwadilifu ama sio mwadilifu. Lakini kwa ulipofikia sasa kufanya attack kwa chama chetu na viongozi, sioni uadilifu wako unatoka wapi. Na kusema kama unajua CCM, sasa nikuulize Polepole, wewe unajua CCM kuliko wajumbe zaidi ya 1600 plus waliochukua maamuzi ya kufanya maamuzi hayo? Lakini Polepole anajisaulisha kwamba maamuzi yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu ya kumpitisha Rais Samia kuwa mgombea ni maamuzi ambayo yanatokana pia na azimio la halmashauri kuu ambalo azimio ishatokea kamati kuu katika siku za nyuma. Kwa hiyo wajumbe walifanya kutimiza kutekeleza lile azimio la halmashauri kuu na mkutano mkuu wenyewe ambao liliazimia mwaka jana. Sasa nitegemea kwamba awe na kumbukumbu Polepole za kujua kwamba haya yanayofanywa na chama yametokana na vikao pia, na vikao vina awamu, lazima vikao siku moja vyote kwa wakati mmoja. Haya anayajua, lakini anajisaulisha makusudi kwa lengo la kuleta sanaa pamoja na vurugu. Lakini nimkumbushe Polepole kwamba anaposema yeye kwamba ni mwadilifu, nimkumbushe kwamba alivyokuwa mwenezi mwaka 2020 kuelekea uchaguzi mkuu, na kama ni mkweli basi ajitokeze awaambie Watanzania kwamba hoteli ya Victoria Bukoba iliyoko mjini Bukoba alikuwa akiitumia kufika hapo na kufanya mambo yake. Sasa ni mtu mzima na umma unaweza ukaelewa, na aseme kwamba wale samaki aliokuwa akiwapokelea kwenye hoteli ya Victoria Bukoba walikuwa ni samaki wa namna gani na kwa ajili gani. Nimetumia lugha hiyo ambayo inatosha kuelewa kwamba na yeye aweze kuelewa na anafahamu kwamba aliyokiyafanya nje ya ofisi rasmi za chama ilikuwa ni mambo gani na ilikuwa inamaanisha nini katika uadilifu huo anaousema. Lakini kuna watu wametuma baadhi ya jumbe kwenye inbox yangu, WhatsApp messages, kwenye namba zangu, baada ya kuona ile speech press ya juzi ambayo nimeitoa kuhusu Polepole. Wanasema, baadhi yao wanasema kwamba, na wengine ni viongozi wa chama na vyama vingine, wanasema yafuatayo kwamba wanataka wanishauri mimi. Wanasema hivi: tumekusikia vizuri kaka yetu Mwesigwa, lakini kuna sehemu umekosea katika press yako, ulipaswa kukishauri chama chako. Lakini wanasema natambua wewe ni msomi mzuri sana, ila ungekaa kimya, usingeongea chochote kuhusu Polepole, ungekaa kimya ili kuisaidia nchi yako. Sasa nashindwa kumuelewa mtu kama huyu kwamba ningekaa kimya. Kwa nini nikae kimya na kwa nini Polepole azungumze, achafue nchi na achafue chama, alafu wewe unasema ni kiongozi, alafu unasema kwamba ni bora ningekaa kimya? Swali ni kwamba je, wewe kweli unapenda CCM? Wewe unaipenda nchi yetu? Au na wewe ni akina Polepole wengine ambao mnaendelea kutengeneza mashambulizi na kuharibu chama chetu na nchi yetu? Kwa hiyo sintokaa kimya, nitaendelea kuzungumza na kuzungumza katika misingi ambayo ni ya kujenga chama pamoja na nchi yetu. Lakini tunakumbuka kwamba ameshambulia sana pia upande wa michango iliyoendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Na hii narudia kwa mara nyingine tena kwa maboresho mengine. Na kuna klipu inazunguka na wanasema kwamba Rais Magufuli, wanasema kwamba kwenye utawala wake alikataa michango matajiri wasichangie chama. Ambacho Rais Magufuli alikataa kupewa pesa yeye na wafanyabiashara. Kama mnakumbuka tukio na clip yake iko wazi, mtairejea, wakati akimrifaa samahani marehemu Mengi, anasema kwamba niliitwa na mzee Mengi kupewa pesa, akasema nikakataa, nikamwambia nitakutana naye Dar es Salaam, sikukutana naye. Yeye alimuita kama yeye Rais Magufuli, na Magufuli akakataa. Alikuwa yuko sahihi kufanya hivyo, lakini hakuna toka chama hiki kimeanzishwa, hakuna msimu wa uchaguzi ambao wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi hawakuwahi kuchangia uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Muda wote michango imekuwa ikiendelea.
Kwa hiyo hili si jambo jipya na lisichanganywe na Rais Magufuli alizungumzia juzi. Tumeona sasa. Polepole nikuulize, kama wewe ulikuwa kwenye chama na unasema kuchangisha ni kosa, ni vibaya, lakini kuna michango ilitolewa kwa njia ya siri katika chama chetu. Tofauti ni kwamba juzi Mheshimiwa Rais na uongozi wake wa sasa wa chama, mwenyekiti wetu wa chama ameweka bayana na kushirikisha umma kwa mapana, lakini si mara ya kwanza CCM kuchangiwa na haitakuwa mara ya mwisho CCM kuchangiwa. Kwa hiyo unaposema kwamba chama kimehodhi au kimehodhiwa na matajiri, si kweli, kwa sababu michango inayopokelewa ni ya wanachama categories zote, kada zote, tajiri, maskini, mkereketwa, mpenda maendeleo, Mtanzania, yoyote mchango unapokelewa. Kwa hiyo usichanganye mada kwamba chama kinachangiwa na matajiri. Lakini naomba niseme vizuri wazi hapa, huyu Polepole mnayemwona huyu Polepole alikuwa tatizo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na naweka wazi leo mjue kabisa kwamba ni kwa nini Mheshimiwa hayati Magufuli alimuondoa Polepole kwenye uenezi kumpa ubunge wa kuteuliwa. Ilikuwa si kwamba anampenda sana Polepole. Polepole alikuwa ni chanzo cha migogoro kwenye Chama cha Mapinduzi katika secretariat. Alikuwa akigonganisha viongozi wa chama watendaji. Polepole alikuwa yeye anadhani kwamba labda wengine hawana access na Mheshimiwa Rais. Analeta migogoro mle ndani, anapeleka majungu kule Ikulu, anagonganisha viongozi ndani ya chama. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba Polepole kupewa ubunge ilikuwa ni namna Mheshimiwa hayati Magufuli kumuondoa kwenye chama kwa sababu mambo alikuwa akiyafanya kuunganisha viongozi katika secretariat na katika uongozi wa juu wa chama. Si kwamba alipendwa sana, hapana. Sasa anaposema kwamba yeye anakijua chama, hawezi kujua chama kuliko, yani Polepole unakijua chama kuliko marais wastaafu wote, unakijua chama kuliko wanachama wote, unakijua chama kuliko waasisi. Na nipende kusema kwamba wanafalsafa wa kufikiri mmoja wao alisema kwamba ikifikia sehemu mtu akaanza kujiona na kujisikia kwamba yeye anafahamu kuliko wote anawaona katika uso wake, tafsiri yake ni kwamba yeye haelewi kuliko wote anawaona katika uso wake. Ndio tafsiri sahihi ya falsafa, the philosophy of thinking. Sasa hizi attack ambazo amekuwa akizifanya makusudi kabisa, akijua kwamba anayefanya si katika utaratibu, akijua kabisa kwamba anayefanya ni kupotosha umma, ni muhimu sisi kuyajibia, na hasa mimi binafsi nijizungumzie na kutoa ufafanuzi. Na ndio maana wahenga wa pwani wanasema kwamba mwiba hutokea ulipoingilia. Yaani mlango alioingilia Polepole ndio tunamtolea huo huo, kwa sababu amekuja bila utaratibu na sisi tunamtoa bila utaratibu kwa sababu hakuingia kwa utaratibu. Lakini tayari tarehe 18 mwezi wa 7, mkiangalia kwenye magrupu yetu ya uwakili, magrupu yetu ya chama, yote ambayo mnaona, niliweza kujibu na kutoa ufafanuzi wa kikatiba kwa mujibu wa kanuni na katiba za CCM kuhusu kilichofanywa na mkutano mkuu. Lakini leo bado Polepole anajifanya kama hicho hajakiona na hajakisoma wala hakijui. Lakini ndio uhalisia huo kwamba nimeweza kujibu tena kwa maandishi vizuri kwa ajili ya rejea, ili wale ambao wanahitaji kusoma na kufahamu waweze kufahamu vizuri bila kusikia maneno ya nje yanayoleta propaganda pamoja na kelele nyingi. Lakini niwaombe wa Tanzania kwamba msimu huu ni msimu wa kushikamana. Wanachama wa CCM ni msimu wa kushikamana na kuendeleza umoja wetu tuliokuwa nao na kushiriki vizuri katika shughuli zote za uchaguzi wetu na kuhakikisha kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wote wanapata kura nyingi za kutosha. Lakini pia upande wa pili mgombea wetu Mwinyi, Rais Mwinyi, Dr. Mwinyi pamoja na mgombea mwenza, kuhakikisha wote wanapata kura za kutosha ili kudhihirisha kwamba chama chetu ni hai na kinastahiki ushindi huo. Lakini mwisho kwa leo niseme kwamba ukiangalia mapito ambayo Polepole anayapita, ukimwangalia usoni Polepole na dhamira yake, unaona kabisa kwamba ni kuparaganisha wana CCM, jambo ambalo tunamwambia, namwambia mimi kwamba hatofanikiwa na haliwezi kutokea, kwa sababu yeye si wa kwanza kujaribu kuparaganisha wana CCM, lakini hakuna aliyekufanikiwa hata mmoja. Na wewe hutofanikiwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimejengwa katika msingi mkuu kwanza wa umoja na mshikamano, ambao ndio msingi unaofanya watu kuweza kusikilizana na kuwa na maamuzi ya nini tufanye na wapi tuweze kuelekea.
Aidha, baada ya kusema hayo, kama kuna maswali kutoka kwa wanahabari mlioko hapa, mnaweza kuniuliza maswali ili niweze. Lakini jambo jingine kabla sijasahau, Watanzania mjue kabisa kwamba hapo nyuma tulisikia sikia, ingawaje kwa chini chini, kwa chini chini, kwamba watu wanahofu kwamba Rais Magufuli angeongeza muda na kubaki madarakani. Kulikuwa na vitu kama hivi vinasemwa semwa kwenye masikio ya watu. Polepole huyu alikuwa ni mtu anayetoka nje na kwenda kuongeza makundi ya vijana, anawapa pesa yeye mwenyewe. Polepole huyu anawashawishi kwamba vijana waingie mtaani watengeneze ajenda ya Rais Magufuli kuongeza muda, na ikawa ni sababu pia Rais Magufuli pia kumtoa Polepole kwenye chama, kwa sababu alikuwa anataka kuingiza nchi kwenye hatari, kwenye fikra za ajabu sana. Alafu leo anajinasibu kwamba yeye ni mwadilifu, lakini tunamjua kwamba alikuwa akipika hiyo ajenda chini ya kapeti, akitaka kuiuza kwa vijana kwa maslahi yake binafsi. Lakini Rais Magufuli, he was very smart, akaweza kumstukia na kuchukua hatua za kumjofoa kwenye chama. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza mikakati fulani ambayo anajua kwamba itamnufaisha yeye, mikakati ya kuunganisha jamii, akidhani kwamba hatumjui, tunamjua. Na mwisho nimwambie Polepole, tunayo mengi kuhusu Polepole na mengi tunazo mpaka video, tunao ushahidi mambo gani ulifanya katika uchaguzi mkuu ule, ulikopita, ulikutana na akina nani, ulifanya mambo gani. Sasa usitulazimishe kuyaweka hadharani, tunakuomba ukae kimya kuanzia sasa. Kaa kimya. Kama umeshindwa kufanya utumishi uliopewa, tulia, utengeneze maisha mengine. Si lazima uwe balozi, si lazima kiongozi kwenye serikali au kwenye chama, na sisi tupo sio viongozi kwenye chama wala kwenye serikali, lakini tuna kazi tunazofanya. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi nyingine, si lazima ushindwe huku, lakini uanze kuleta migogoro yako wewe mwenyewe.